Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Malezi na kumtaka Wema Sepetu kutumia kipindi cha adhabu yake kujirekebisha na kuwa kioo bora cha jamii. Taarifa ya utekelezaji wa adhabu ya Wema Sepetu. Bodi ya Filamu Tanzania iliazimia kumfanya mwigizaji Wema Sepetu ajirekebishe katika kipindi cha adhabu. Hivyo bodi ilimtaka kuandaa maandiko ya aina mbalimbali yanayoelezea changamoto binafsi na za kijamii, malengo yake binafsi, nia yake ya kubadilika. Aidha, ilimtaka kukutana na kujadiliana na watu wa makundi mbalimbali ikiwemo wale wanaompenda na wale wasiompenda ili kupata taswira ya namna ambavyo jamii inamchukulia na kujumuisha maoni ya watu hao kwenye maandiko tajwa na hatimaye kuwasilisha bodi. Kwenye maandiko hayo ambayo tayari amekwishawasilisha, Wema alieleza changamoto anazokutana nazo tangu ameanza kuwa mtayarishaji na mwandaaji. Moja ya changamoto hiyo ni ukosefu wa fedha za kutosha kumudu gharama za utengenezaji, akitolea mfano wa filamu yake ya Superstar iliyomshirikisha mwigizaji kutoka Nigeria ambayo alishindwa kuitoa kwa sababu ya kukosa fedha za kulipia mchakato wa uhariri. Wema Sepetu pia alieleza changamoto nyingine anayokutana nayo kuwa ni uwepo wa rushwa ya ngono katika tasnia ya filamu hasa dhidi ya wanawake, ambapo amesisitiza kuwa changamoto hii ni kubwa zaidi kuliko nyingine. Alieleza mafanikio yake ikiwemo utengenezaji wa filamu yake ya Heaven Sent ambayo ilimpa tuzo ya mwigizaji bora wa kike na tuzo bora na filamu bora iliyopendwa na watu kwenye tuzo za sinema zetu Film Festival 2018. Aidha, alieleza mafanikio yake ya kufanya filamu na mwigizaji maarufu nchini Ghana Van Vicker ijulikanayo kama Day After Death ambayo imepata fursa ya kusambazwa na kampuni ya MPTV ya nchini Zambia. Pia alieleza shughuli mbalimbali za kijamii ambazo amekuwa akijishughulisha nazo katika kutekeleza adhabu hiyo. Shughuli hizo ni pamoja na, ziko nyingi najua, kutoa msaada wa magodoro, matangazo ya matengenezo ya vitanda na kutoa chakula katika kituo cha Alzam Orphanage Center kilichopo Mbagala rangi tatu, kuchangia gharama za matibabu ya wagonjwa mbalimbali akiwemo kijana Abduli anayesumbuliwa na kansa ya mifupa, kuanzisha mtandao wa wasanii wanawake Tanzania ambao umejikita kusaidia wanawake ambao hupitia changamoto mbalimbali, kusaidia ufadhili wa masomo ya vijana watatu akiwa kama mchangiaji wa sehemu ya gharama hizo. Katika maandiko hayo, Wema amesisitiza kuwa amejifunza kutokana na makosa aliyofanya na ameandika kuwa, na nukuu, "Sihitaji kurudi nilikotoka, nimepata na kuumizwa na tabia zangu," na ameahidi kubadilisha. Maamuzi ya bodi hadi kufikia sasa. Bodi imeridhika na maandiko, shughuli na mwenendo wake kwa sasa, hivyo bodi imeamua kumfungulia Wema Sepetu aendelee na kazi zake katika sekta ya filamu, huku bodi ikiendelea kumfuatilia mwenendo wake. Endapo atabainika kurudia hatua kali zaidi zitachukuliwa dhidi yake. Aidha, itamtaka kutekeleza kwa vitendo maelekezo yote yaliyotolewa. Ninaomba kuwasilisha. Asante sana.
Kwanza tunawashukuru bodi kwa sababu ambaye alikuwa amefungiwa alikuwa ni mwanachama wetu, na sisi kama chama kazi yetu ni kuibua na kuendeleza vipaji. Kwa hiyo kama mtu mmoja amefungiwa, ina maana kuna watu wengi sana wanakosa ile nafasi ya kufanya kazi na Wema. Lakini kikubwa ni kwamba tumefurahi kwamba kikubwa ameonyesha kwamba anaweza, kwamba amejutia alichokuwa anakifanya na anabadilika, na hiyo itasaidia hata kwa waigizaji wengine, aidha ni wachanga au ni waigizaji wakubwa, wajue kama kuna mamlaka na pia kuna mtu anapopata nafasi ya kubadilika basi afanye hivyo kwa kadri ambavyo alikuwa anaelekezwa. Kwa hiyo nimpongeze Wema kwa sababu kulikuwa na vikao vingi wamefanya na bodi. Kuna majukumu mengi kama katibu alivyosema kwamba alimpa afanye na amefanya. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati mzuri wa yeye kuanza tena shughuli za uigizaji, na sisi kama chama cha uigizaji tunasema Aendelee na kazi yake hiyo hiyo na atuwakilishe vizuri. Asanteni.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.